Mpaka sisi tukufuate. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya hii ni walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, tumekuteremshia hoja zilokuwa wazi nyingi sana, ikiwa moja wa ayatin bayyinatin ni Alquranul Karim. Moja ya hoja iliyokuwa wazi ni Alquranu Alkarim. Muujiza mkubwa wa mtume ni Quran. Kama una ibra ya kufuatilia baadhi ya maneno ya Taurat na maneno ya Injili, Injili ya asili, sio Injili hini ya Yahaya mpe na hii Matayo na nini, hii imefanywa tahrif, sio ile Injili, lakini Mola hashuki, ile ile ndo hufanywa hoja na wao, tamam, lakini imefanywa tahrif na imeharibiwa. Sasa uchukue alfadh zile kama utazipata na ziko ukifuatilia za Taurat ama za Zabur, utapata maneno yake ni tofauti sana na Alquranu Alkarim. Na hii kufanywa kwamba Quran ikaja kisura yake sampuli yake mbali ni kwa sababu ya Makuraish walokuwepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila miujiza huja kulingana na jamii ya wale watu. Kila miujiza huja kulingana na jamii ya wale watu. Tushakariri mara nyingi kulisema hili. Mfano wakati wa Sayyidina Musa, muujiza yake mkubwa aliotangaa nayo ni nini? Naam, fimbo kugeuka nyoka. Tamam, bimaana alikuwa kumeenea uchawi sana kipindi kile wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa miujiza aliouleta kumpatia Sayyidina Musa ikawa ni miujiza kulingamanisha na wao. Ndio Qur'ani yatuambia wakati imekuja mukabala wa kuoneshana miujiza na hoja nini na nini zile, Qur'ani yatuambia faalqa hibalahum wa asi, wakatupa vijikamba vya Sayyid kaifa tayyibin. Tamam, wakatupa vijikamba vya vikageuka vijinyoka. Saharu a'yuna nas. Tamam, saharu a'yuna nas, ambao kwamba tutakuja tutazipitia hizo katika hii ni watabau ma tatlu shayatin. Sasa alhasil ikawa ni uchawi umeenea na ukuhani, uganga, ndio mambo ambayo kwamba alikuwa yameenea kipindi kama kile. Tumeelewana hivyo? Na ndiyo maana yule Firaun akaambiwa, aliota ndoto, yule mufassiri wake kahin wake akamwambia, shekhe, atakuja mtu ambaye kwamba atakupokonya ufalme wako. Bimaana ni mambo ambayo kwamba yaliokuwepo, na ndio maana Sayyiduna Musa alayhi salam ikawa miujiza yake ni miujiza ya nyoka mfimbo kugeuka nyoka, na akawa ni nyoka wa kihakika. Tamam, ikawafanya wale wote, ikawa vile vingine vote si lolote si chochote kulingamanisha na muujiza ya Musa. Kadhalik wakati wa Sayyidina Isa alayhi salam alikuwa kuna miujiza ya kuhuisha mtu atauliwa au atafanywa kama amekufa na hajakufa, aje mtu amhuishe mtu kama yule. Wakati wa Sayyidina Isa ikawa mtu amekufa kihakika, mauti ya kihakika, kisha Isa humnyanyua mtu kama yule biidhni Rabbi, kwa ruhusa na kwa idhni ya Mola wake. Wakadhalika nabiyin, na mitumi wote miujiza ambayo kwamba walokuwa nayo ni miujiza ambayo kwamba yalokuwepo au ni yaendana na mambo ambayo kwamba yalikuwepo katika wakati wake. Na wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, jambo ambalo kwamba alikuwa liko juu ni fasaha. Tukizungumzia fasaha ni usemaji, ulimi. Ikawa mtu atasimama kuzungumza shekhe, ikawa watu wamesimama wamsikiliza yeye tu akizungumza fasaha, maneno matamu, shairi. Mtu atatoa shairi, yani tumeelewana hivyo. Ikawa wakati wa Waarabu ikawa ndio hali ambayo kwamba iko kipindi kama kile, mpaka ikawa kuna muallaqatu sab'i. Muallaqatu sab'i ni shairi ambazo kwamba zabandikwa kwenye Alkaaba.
Tumeelewana? Mtu akiandika shairi ambayo kwamba ni top kabisa hubandikwa katika Al-Kaaba ikaketi hapo kwa muda wa mwaka mzima, na kasida zipo zimenukuliwa katika baadhi ya dawawin. Tumeelewana hivyo, mpaka ikawa katika kama kasri ya mfalme. Tamam, ikawa kuna hafla maalum, ikawa ni hafla ya shuara. Mashuarai wote hukusanyikana katika kasri ya mfalme siku kama hiyo, ikawa ni haflatu shuara. Kila mmoja huenda na shairi zake akazitoa mbele ya mfalme, na ikawa kila akitoa hupawa nini? Hupawa zawadi. Bimaana ikawa shairi kuna namba 1 2, ni hafla kamili. Tumeelewana hivyo? Na ndio kile kisa maarufu sana hutolewa kwamba kisa cha Juha, ikawa Nasiruddin yeye haflatu shuara ni lazima awepo, yeye hatoi shairi, lakini yeye ni katika washangiliaji wakubwa wa shairi. Yani shairi zikitolewa basi zashangiliwa kweli kweli na nani? Na huyu Nasiruddin. Sasa ikawa kila kukitolewa shairi watu hutoa shairi, ikawa shairi za mfalme ni shairi za mwisho. Tumelana hivyo, ikawa mfalme shairi zake yeye hutolewa mwisho. Basi watu wakitoa, ikifika shairi za mfalme, mfalme naye akitoa shairi zake watu huzishangilia, ni shairi za mfalme lazima zishangiliwe, lakini yeye Juha hazishangilii shairi kama zile. Akiulizwa, wewe mbona hushangilii shairi za mfalme? Hazimo, zishangilie nini? Jamaa humshika akamtia jela. Na kuwaje hushangilii shairi za mfalme? Aketi mpaka siku ya hafla nyingine ya shuara. Haflatu shuara imefika, Juha haonekani. Tamam, na Juha ni katika watu ambao kwamba yani ile hafla waitilia shime kweli kweli. Unajua kuna watu wakiwepo katika munasabati hizi, munasaba hufana kwa sababu yao, kwa ile shime na ile nini ambayo kwamba wako nayo. Imeketi hafla imefika, Juha hayupo. Juha mbona hayupo? Juha hayuko jela. Akaraiwa mfalme, bana mtoe, sherehe bila yeye haifani. Haya, akaruhusu akatolewa. Potolewa, watu hutoa shiri, Juha huzishangilia kweli kweli kama kawaida yake. Zikija shairi za mfalme kimya, mbona huzishangilia? Hazimo, si nzuri, shangilia nini? Mtie ndani mpaka siku ya tatu. Hivyo hivyo ametolewa, meketi shairi za mfalme zatolewa, Juha alichukua viatu vyake akavitia kwenye kwapa, ikawa yuaondoka. Juha wenda wapi? Asema nda jela. Tamam, naenda jela. Bimaana na shairi nazo hazimu. Na kasas ni nyingi ya kuonesha mambo, kuonesha shairi jinsi gani walivyokuwa wakizithamini. Na ndio maana ikaja miujiza ya Qur'an, miujiza ambayo kwamba ikawa zile zote si chochote si lolote. Tumeelewana hivyo, ikinasibishwa na nini? Na Qur'an. Na mifano ni mingi ni mingi ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim kuonesha hoja na uzito wa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mambo ambayo kwamba tushagusia sana nyuma. Alhasil, aya hii imejibiwa kwa huyu Suria ibni Suria pindi alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ji'tana bi shay'in na'rifuhu wa ma unzila alayka min ayatin bayinatin fanattabi'aka biha. Mola akaiteremsha aya kama hii. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, aw kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun, na kila wakifunga fungeto, nabadhahu fariqun minhum, hutupa pote miongoni mwao, bal aktharuhum la yu'minun, bali wingi wao hawaamini. Aya hii ni ya Mayahudi. Aya hii imewateremkia Mayahudi. Mayahudi walikuwa na yakini kwamba atateremshwa mtume ismuhu Ahmad, jina lake ambalo kwamba ni Ahmad, na ikawa wasema pindi akiteremshwa mtume kama huyu sisi tutamuamini. Tumeelewana hivyo, akiteremshwa mtume kama huyu sisi itakuwa ni wenye kumwamini. Tamam, wakasema wala nakunanna ma'ahu ala mushriki al-arab, na tutakuwa pamoja na huyu mtume ambaye kwamba atatumilizwa kinyume na mushrikina wa Waarabu. Lakini falamma bu'itha kafaru bih, walipotumilizwa mtume sallallahu alayhi wasallam walimkufurisha. Qur'ani imetuambia minhum, miongoni mwao, yani hao Mayahudi ndio walokufurisha. Bimaana wako Mayahudi ambao kwamba walimkubali mtume kama Abdullah ibn Salam, ni Myahudi ambaye kwamba lakini amemkubali mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuitangua ile ahadi ambayo kwamba ilokuwepo nyuma, ikawa ni mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Japokuwa haya nayo ni mambo pia yapo, mambo ya ahadi. Siku zote ukiahidi ni lazima ufuate ahadi kama ile, maadamu itakuwa ni ahadi ya kisharia na ni ahadi ambayo kwamba ni ya kisawa sawa. Lakini ni tabia za kimayahudi. Mayahudi tabia zao si watu wa ahadi. Hii ndio tabia ya Mayahudi, si watu wa ahadi. Watakuahidi jambo na kwa kila kukupa matumaini, lakini mwisho wa siku hawakutekelezei. Ni tabia yao ambao kwamba wako nayo kuanzia Mayahudi wa Nabii Musa. Wakati na Mayahudi ni wafuasi wa Musa, na tushaelezea kilima cha Yahudi nyuma mwanzo kuelezea masala ya Mayahudi. Kwa ni tabia zao, na mpaka hawa Mayahudi.